Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Of course umeeleza hapo kwamba ndoto yako ilikuwa ni kuwa humanitarian na baadaye ukaingia kwenye siasa na umetoka kwenye background, baba yako amekuwa mwanasiasa kwa muda mrefu. Mtu akisema kwamba unatembelea nyota tu ya baba, pengine wala haikuwa ndoto yako, ulikuwa unataka uwe humanitarian, basi utasemaje?
Yeah. Unajua mimi aliyenivutia kwenye siasa wala sio babangu, bali ni rais mstaafu Kikwete. Kwa sababu yeye ndo nilifanya naye. Mzee si mzee, mko naye nyumbani, unamuogopa, unamkimbia na nini. Sasa umeshakuwa mtu mzima, mtu unafanya naye kazi ya siasa kabisa, mnaandika, mnasafiri naye, ni rais mstaafu, ambapo alinipa nafasi wakati niko foreign na yeye akiwa waziri, na baadaye akaingia kwenye kampeni akanichukua. Kwa hiyo la kwanza, mimi inspiration yangu ya siasa wala sio mzee Makamba. In fact, nilikuwa naona jinsi siasa ilivyo harass familia. Sikutaka kabisa. Mtu anarudi yuko stressed. Leo mko kijijini, kesho si katibu wa wilaya wapi, kesho mko ukai sehemu moja, huna marafiki wa kudumu. Kwa hiyo mimi sikutaka kufanya shughuli ile kabisa. Sasa je, jina la mzee halikusaidia au lisaidia? Of course linasaidia. Kwenye siasa wanasema name recognition, kutambulika kwa jina ni advantage.
Yeah.
Je, pia kuna wakati linakwaza? Of course. Kwa hiyo ni msumeno. Kwa sababu mzee alikuwa marafiki wengi na alikuwa na sifa zake naye. Kwa hiyo wewe ukijitokeza, watu wa marafiki zake wanajitanabaisha na wewe na sifa zake wanazitanabaisha na wewe pia. Lakini alikuwa na udhaifu wake pia, na wenyewe wanakutanabisha na wewe, na maadui zake unawarithi immediately. Kwamba tukumpata mzee mpaka kaondoka, tunaanza na huyu sasa.
Subscribe MCL Digital.